Nawapongeza sana, mmefanya jambo la kihistoria, jambo la kizalendo na jambo la kiutu katika kazi yenu hiyo ya kukirejesha Chama cha Mapinduzi madarakani. Na mlipokirejesha Chama cha Mapinduzi madarakani, manake mmemrejesha Dr. Samia Suluhu Hassan kuendelea tena kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini mmechagua mbunge ambaye anatokana na Chama cha Mapinduzi, mmechagua madiwani ambao wanatokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo hii yote tunatakiwa tujipongeze na tujivunie, kwa sababu bado tunaiona CCM ndiyo alama pekee ya nchi yetu ambayo inaweza ikaleta amani, utulivu pamoja na maendeleo. Kwa hiyo na hili lote mnatakiwa mpongezwe wananchi wa Namtumbo kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya na mnaendelea kuifanya. Lakini na jingine, tumeanza kutembelea miradi katika wilaya yetu ya Namtumbo na nimefurahi sana kuona yule kinara wa maendeleo wa nchi yetu ambaye ni mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Mapinduzi, tumekuta kuwa kuna shule inaitwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo haya yote ni maendeleo thabiti ambayo yanapatikana kupitia serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Lakini na jingine, nataka nipongeze katibu wetu wa CCM wa mkoa, huyu ni ndugu yangu na najua hawaangushi watu wa visiwani, maana tumepata taarifa pia anachapa kazi vizuri. Usimamizi wa ushindi wa CCM katika mkoa wa Ruvuma ana mchango mkubwa na yeye. Kwa hiyo nimefarijika kumwona ndugu yangu anafanya kazi vizuri huku Tanzania bara. Lakini na mwisho nataka niwapongeze kwa namna mlivyowakaribisha wazee wetu katika kikao hichi. Mnaonekana bado watu wa Namtumbo mnaendelea kuwathamini wazee wetu. Wazee hawa wana mchango mkubwa kwa taifa letu. Wazee ndio hazina. Kule visiwani tunasema isiyokongwe haivushi. Kwa hiyo hawa ndio wanaweza kusaidia fikra, mawazo na michango mbalimbali kuweza kuwaletea vijana pamoja na rika ya kati, kwa sababu wao wameshaona mambo mengi katika maisha yao. Kwa hiyo tusiwaike nyuma. Namna kama hii tunapowakaribisha katika vikao kama hivi, bado na wao watakuwa wanaendelea kuona wanathaminiwa katika nchi yetu. Kwa hiyo baadaye machache niendelee kuwapongeza wananchi wetu wa mkoa huu wa Ruvuma, lakini tumefurahi sana kufika hapa Namtumbo, na niwahakikishie kuwa tunawapenda sana viongozi wenzetu, wanachama wenzetu wa jimbo hili la Namtumbo au wilaya hii ya Namtumbo. Baada ya machache niseme kidumu Chama cha Mapinduzi.